Bana, inawezekana kabisa kwamba bibie Zuchu anafanya yote haya ili kuwakomoa wanawake wanaotoka na Diamond Platnumz kwa siri. Na unajua hivi karibuni kuna story mbalimbali ambazo tumesikia kwamba Diamond Platnumz ameongeza mwanamke mwingine na huyo mwanamke ni Aaliyah. Aaliyah na Diamond Platnumz inasemekana kwamba walifunga ndoa, lakini pia si ndoa tu, inasemekana kwamba Aaliyah alimzalia Diamond Platnumz kwa siri kabisa. Hivyo hivi tunavyoongea Diamond Platnumz na Aaliyah wana mtoto mmoja. Sasa moja kwa moja baada ya stori zote hizo kuongelewa sana, kuna stori zimeongelewa sana kuanzia wiki iliyopita hadi this week, bado asilimia kubwa ya Watanzania wanaongea kwamba Diamond Platnumz sasa hivi amemwacha Zuchu, ana mke mwingine na vitu kama hivyo, stori nyingi sana. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram na Snapchat wa Zuchu, kuna namna ambavyo Zuchu wamefanya na ni wazi kabisa kwamba hapa ni kama anawakomoa wanawake wote ambao wanatoka na Diamond Platnumz. Na yeye hapa anathibitisha kwamba yeye ndiye mmiliki halali kabisa wa Diamond Platnumz, kwamba yeye ndio mwanamke halali na hakuna mwanamke mwingine ambaye anamiliki Diamond Platnumz kama Zuhura. Bana, kuna hizi hapa video zinaonyesha Zuchu akimshika Diamond Platnumz kidevu hapa, anamrekodi na vitu kama hivyo. Unajua kuna baadhi ya wanawake hawaruhusiwi kabisa kumrekodi Diamond Platnumz, lakini Zuchu moja kwa moja kwa sababu yeye sasa ndo mwanamke halali kwa Diamond Platnumz, alikuwa anamrekodi hapa, anamchezea, anamshika kidevu na vitu kama hivyo. Na kwa jinsi ambavyo Zuchu ameposti hizi hapa video, ilikuwa ni lengo la kuumiza wale wote ambao inasemekana kwamba wanatoka na Diamond Platnumz, na Zuchu amefanya hivyo kusudi kabisa kwa lengo la kuwaumiza wote hawa ambao wanatoka na Diamond Platnumz. So ukiangalia hizi hapa video zimerekodiwa kwa madhumuni hayo, na moja kwa moja watu wengi wanasema kweli Zuchu sasa hivi ameamua kuwakalia kooni hawa wanawake ambao inasemekana kwamba wanatoka na wapo katika mahusiano na Diamond Platnumz. Bana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi na hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Uwe na siku njema rafiki yangu, asante sana.